Haleluya, haleluya. Sijui Mama Baraka yuko wapi? Kwa sababu watoto, mwalimu wa watoto hayuko na wengine wako under age, wanapaswa kuwa chini ya supervision ya yule mwalimu ambaye yuko wa age hiyo ya watoto. Kwa hiyo nafikiri watoto tutakuwa nao hapa.
I believe we'll have with the youth last year.
Yeah. Huh? Gileni yuko? Okay, that's fine. If Gileni atakuwa pamoja nao. Hallelujah. Namwombea interpreter wangu, Mungu amjaze nguvu.
Praying for the interpreter.
Sauti yake iwe kubwa kidogo. Hallelujah.
Amen.
Yes. Ni neema kubwa ambayo tumeipata siku ya leo tuweze kusimama mara tena mbele zenu.
It is a big grace that we've received today to be able to stand before you.
Mazungumzo ama kushare, kuchangia tuliyokuwa nayo last week
The sharings that we had last week,
ilikuwa kwa ajili ya neno letu la mwisho la mwaka uliopita.
it was because of the word for last year.
Na leo tutazungumza kwa ajili ya neno litakalotubeba mwaka huu.
And today we will speak about the word that will be with us for this year.
Amen.
Amen.
Na kabla sijaendelea,
And before I continue,
acha nichukue mara tena fursa hii kumkaribisha mama yetu.
let me take this time to welcome our mother.
Haleluya.
Amen.
Karibu sana katika nyumba ya Bwana na Happy New Year.
Welcome Happy New Year.
Mwaka mshasha. Nimeona na Mr. na Mrs. Elisha wako hapa nao. Karibu sana, Happy New Year to you. Tuna furaha ya kuwaona kabisa mara ya kwanza, for the very first time.
We are very happy to see you for the first time this year.
Tumekuwa pamoja kwa mwaka huu.
We've been with you.
Tumeonana mwaka jana.
We saw each other last year.
Safari ya mwisho tunaonana ilikuwa mwaka jana.
The last time we saw each other was last year.
Mwaka jana tu tulionana safari ya mwisho.
Last year is when we saw you guys last.
Na tumeonana tena mwaka huu.
And now we've seen you guys again this year.
Amen. Amen.
Amen.
Mwaka uliopita neno ambalo tumesimamia kwalo lilikuwa shika sana ulicho nacho.
Last year, our word was hold on to what you have. Hold fast to what you have.
Yes. Asije mtu akaichukue taji yako.
Do not let anyone take that away.
Na mwaka huu pamoja na maombi, pamoja na kufikiria, pamoja na kusoma neno la Mungu,
And this year, as well as prayers, as well as reading the Word of God,
tutasimama kwa neno moja ambalo liko common, tumelizoea:
we'll speak on one word that's very common. We're used to it.
ufalme wako uje
Your kingdom come,
na mapenzi yako yatendeke.
and your will be done.
Will be done. Amen. Ndio neno letu ambalo tutaenda nalo mwaka huu.
That is the word that we'll go with this year.
Na nafikiri wengi kati yetu tunajua sehemu ambayo tunaweza kupata neno hili,
And I feel like a lot of us know where we can find this word,
kwa sababu sio neno geni.
because it is not a new word.
Ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke.
Your kingdom come, and your will be done.
Kama tunaweza kuendelea, yatendeke hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni.
Let it continue the way it does here, that it will in heaven.
Amen. Ndilo neno ambalo tutatembea nalo.
That is the word that we will
Mara nyingi tunapokuwa na neno
Many times when we have a word,
inakuwa kwa nini tuwe na neno la mwaka?
why should we have a word of the year?
Nafikiri hata wiki iliyopita tumezungumza kwa ajili ya hayo.
I believe that even last year we spoke about
Ni nguvu za neno.
it is the strength of the word, the power of the word.
Yes. Kuna nguvu katika neno.
There is power in words.
Yale unayoyakiri yale,
What you say, what you confess, it has power.
you confess, ina nguvu.
Haleluya. Haleluya. Nafikiri kijana wetu alipotuhubiri hapa
I believe our youth preached to us last week.
amesema ya kwamba hata wakati unapoamka, mara nyingine kile unachokisema kile
They said that even when you wake up, sometimes even what you say,
kinatokea kama vile unavyokisema, kwa sababu kuna nguvu la neno.
it happens how you say it. Because there's power in words.
Na hii si kwa mwanadamu peke yake,
And this is not human by themselves.
hata Mungu amekuwa hivyo.
Even God was like that.
Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa neno.
The Bible says, at the beginning there was the Word.
Katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyu.
In the book of John chapter 1, the Bible says in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And everything that happened happened through God.
Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu katika neno,
Therefore, there is power in words.
na ndio maana ninaweza kupendekeza kwa kila mtu,
And that's why I want everyone
usikamate siku ya leo kama vile ni siku ya kawaida.
to not take this day just like any other regular day.
Ni siku ambayo tunakuja kufanya declaration kwa yale ambayo yatatuongoza kwa siku zinazokuja.
It is a day for us to make a declaration on what will guide us throughout this year.
Ufalme wako uje.
Your kingdom come.
Ni maneno ambayo Yesu amezungumza na wanafunzi wake.
It is the word that Jesus shared with his disciples.
Yeye aliyejua siri za mbinguni
He knew the plans of heaven.
akaja hapa duniani akazaliwa kama mtu.
And then he came to earth. He was born like a human.
Katika kuanza huduma yake, wakati ambao ameanza ministry, ameanza huduma yake,
When Jesus began his ministry, the Bible says,
Biblia inasema hivi ya kwamba baada ya kutoka kujaribiwa na shetani,
before he was tempted by the devil,
alipotoka kule katika kujaribiwa na shetani,
when he came back from being tempted by the devil.
acha tusome katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 4.
Let us read in the book of Matthew chapter 4.
Mathayo sura 4 na mstari wake wa 17.
Matthew chapter 4, verse 17.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 na mstari wake ule wa 17.
The Bible says in Matthew chapter 4, verse 17,
Nasoma kwa Kiswahili kwa sababu Kiingereza kiko hapo. Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Baada ya kutoka kujaribiwa na shetani,
before being tempted
after
by the devil,
anarudi kutoka kwenye majaribu ya shetani,
when he came back from being tempted by the devil,
ndio Biblia ikasema ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
the Bible says Jesus began to preach and to say.
Na katika mahubiri yake neno alilolianza nalo ya kwamba tubuni, akasema hivi katika kuhubiri kwake, akasema ya kwamba na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
And during his preaching, the word that he started with,
Haleluya!
repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kusema kwa ajili ya ufalme wa baba yake.
Because when Jesus came, he came to speak about
Alikuja kusema kwa ajili ya ufalme.
He came to speak about the kingdom.
Katika kuishi kwetu tunajua siku moja tutatoka katika ulimwengu huu.
As we live, we know that one day we will leave this place.
Wiki hii wengi mnafahamu tumekuwa na maombolezo kwa ajili ya shemeji yangu ambaye ndio alikuwa mme wa dada yangu wa mwisho,
This week, I'm sure many of you know about my brother-in-law, who was my sister's husband.
ambaye tumekuwa pamoja. Ni wakati hata mwaka jana nilipoenda nyumbani tulikuwa pamoja.
We were together with him even last year when I went to Africa.
Neno moja lilinijia nikasema kwamba tulipokuwa pamoja mwaka jana hakujua kama siku ya leo hatakuwa katika ulimwengu huu.
A word came to me that when we were with him last year, he didn't know that this year he will no longer be here.
Hata na mimi ninavyosimama hapa, ninaona hii presence, ninaona hii ya leo, lakini atakayofika kesho
And even me, as I stand here, I see this presence. I see today. And what comes tomorrow, I don't know.
siyajui.
Bado ninaishi, wakati bado ninaishi, the way that I still living.
How I live now, the way that I'm still living.
Yesu akawafunza wanafunzi wake
Jesus taught his disciples.
baada ya kuanza huduma kwa ajili ya kuambia juu ya ufalme wa baba yake.
As he came and told the story about the kingdom of his father,
Siku hiyo wanafunzi nao wakamwambia,
that day his disciples told him,
utufundishe namna ya kuomba.
"Teach us how to pray."
Na katika kuomba akasema muombe namna hii, katika kitabu cha Mathayo ambayo ndio neno letu la mwaka huu kwenye tunasimamia.
And
Najua wengi tunafahamu kwa ajili ya sala ya Bwana, Lord's Prayer.
I'm sure many of us know about the Lord's Prayer in Matthew.
Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6
In the book of Matthew chapter 6,
mstari wake wa 9 hadi ule wa 13.
verse 9 to 13.
Yeah, Biblia inasema hivi, nasoma kwa Kiswahili. Najua wengi tunayafahamu haya.
I know many people know this.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen.
Hii ndio jinsi Yesu amewaambia wanafunzi wake.
This is how Jesus told his disciples.
Haijakuwa vibaya ikiwa hata wakati unapoomba uombe namna hii hii sana.
It's not bad even when you're praying for you to pray like this Lord's Prayer.
Lakini kwa hali ya majifunzo ya zaidi,
But like the preaching over that, the teaching over that.
yes, watu walianza kuikamata sawa vile anavyovisema sivyo anavyovisikia ndani yake.
Some people found that how they're saying it is not how they feel.
Inakuwa kama vile katika nyumbani tulipokuwa tungali tunasoma, tulikuwa na marecitation. Marecitation, to recite something, just saying it verbally.
When we were at school back home, we would learn how to recite something just to say it verbally.
Kulikuwa mmoja nafikiri mama anaweza kuikumbuka, le corbeau et le renard. Mettre le corbeau sur un arbre perché, prenez à son bec un fromage. Notre renard sur la mettre le renard sur l'odeur à lécher, lui atteint ses eh bonjour monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Eh, c'est la porte à votre plumage. Vous êtes le phénix de haute ses voix. À ce mot le corbeau ne se sent plus. Ilikuwa ni recitation.
It was just to recite it.
Yes. Mara nyingine unalisema na haujui uko unasema nini?
Other times you're saying it and you don't understand what you're saying.
Hauelewi yenye uko unasema. Na hivi vilifika hata kwa hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni. It happened even to this Lord's Prayer.
And it happened to even this Lord's Prayer.
Mtu anaweza kuwepo nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mawazo yake iko sehemu nyingine.
Somebody can be reciting the Lord's Prayer, but their mind is elsewhere.
Lakini Yesu ametupatia pattern ya mzuri, ametupatia format ya mzuri,
But Jesus has given us a good format
ikiwa kwa kweli tunaifikia hata ndani yetu.
that we can truly feel it within ourselves.
Haleluya. Hivyo ndio maana hata Yesu alipokutanana na yule mwanamke Msamaria,
And when Jesus met with that woman from Samaria,
a Samaritan woman,
Samaritan woman,
yule Msamaria alisema, hey, sisi kwa kuabudu Mungu tumwabudie wapi?
the Samaritan woman said, for us to praise God, where do we praise him?
Lakini Yesu akamwambia hivi, sio aseme ni sehemu fulani ndio mnapaswa kwenda kuabudu.
But God told him, it's not a specific place that you have to go praise him.
Mungu anawatafuta wanaomwabudu halisi,
God searches for the people who praise him.
na wanaomwabudu ni lazima wamwabudu katika roho na kweli.
And those who praise him, it's good for them to praise him from the heart and truly.
Haleluya. Na hivyo hivyo tunaposema, tunapoomba na tunaposema kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
And when we speak and we pray of the kingdom of God,
acha tuombe katika roho na kweli.
let us pray from our heart and truly.
Biblia ikasema ya kwamba Mungu ni roho.
The Bible says that God is our heart.
Na ufalme wa Mungu nao ni ufalme wa kiroho.
The
Maana yake nini?
What is the meaning?
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Katika neno la mwaka huu, ni nini ambacho kiko kinakuja ndani?
The word for this what is coming within us?
Yesu akawaambia, mnapoomba muombe namna hii:
Jesus said, when you pray, pray like this.
Baba yetu uliye mbinguni.
Our Father in heaven.
Ameanza kwanza na ku acknowledge, ni kutambua
He began with acknowledging
ya kwamba hata kama tunaishi tuko na baba yetu aliye mbinguni.
that even though if we live here, we have our Father in heaven.
Haleluya. Nilikuwa nafuata jamaa mmoja huko Tanzania,
I was following a specific person in Tanzania, but I forgot his name.
nimesahau jina lake. Amesema neno moja ambayo ilikuwa mzuri sana, lilinifurahisha.
He said a really good word that made me happy.
Alisema ya kwamba kuna wazungu ambao walitoka sijui Ulaya sehemu fulani,
He said that there were some people who came from another place.
yes, wakaenda sijui sehemu ya Zambia.
They went to some place in Zambia.
Pale Zambia kuna sehemu moja ambapo kuko labda tuiite shite, tuite waterfalls. Kuko fasi ambao
In Zambia, there's a place with a waterfall.
sasa kule chini kule kulikuwa dawa ambayo imewafanya, kulikuwa miti majani moja ambayo imewafanya watoke huko ili waje kuitafuta hiyo dawa.
And at the bottom of the waterfall, there's some plants that is like a cure, so some people, or a medicine.
Yes, majani au some herbs.
Yeah, some herbs.
Walipofika hapo wakasema ya kwamba sisi hatuwezi kufika kule chini,
When they arrived there, they realized that we can't reach the bottom.
tutafanyaje?
What will we do?
Wakaona ka kijana mmoja kako kanapita pale,
They saw one person walking, passing across there.
wakamuita, njoo.
They told him, come.
Ni nini? Sema sisi tutakupatia pesa, lakini tutakufunga kamba tukushushe kule chini uende kukata ile majani hii.
We'll give you money, but we'll tie you at the back and we'll go to the bottom to get that herb.
Ah, hiyo tu mtanipatia pesa ngapi? Aseme tutakupatia pesa kadhaa. Oh, good deal.
Is that just it? I'll do it.
Akasema lakini kabla sijashuka
And he said, but before I go to the bottom,
kuko mtu mmoja ambaye niko napenda niende kumtafuta aje aone vile jinsi nitashuka.
there's another person I want to go get for them to see how I'll go down.
Akasema kama ni kutafuta mtu mwingine hamna shida, lakini sisi tutakushikilia vizuri.
They said, if you want to go find someone, that's fine, but we'll hold on to you tight.
Akaenda mbio mbio, akaenda kumuita baba yake.
He went fast and he went to get his father.
Akamwambia, baba, kuko deal huku, hawa jamaa wanapenda pesa hivi na watanipatia pesa. Sema hamna shida, wewe nenda.
He explained the situation to his father to go to the bottom of the waterfall, and his father said, okay, go ahead.
Mtoto akasema hapana baba, napenda na wewe twende na wewe kule.
The man then said to his father, no, Father, I want you to come with me down there.
Wakakuja wakaongea na wale watu, kila kitu vizuri.
And they came. They spoke to the people and everything was fine.
Kijana akamwambia sema, baba, kama nimekuita ni kwa sababu wewe ushikilie hii kamba hii.
The son then told his father, I called you because I want you to hold on to this rope.
Baba akasema, kama ni hamna shida, mimi nitashikilia kabisa.
The father said, if that's how it is, that's fine, I'll hold on to it.
Wakaanza kumteremsha, wakamfunga kamba.
They started dropping him, tying him.
Kufika katikati, hebu simamishe kwanza kidogo.
To reach the middle, the son said, please,
Baba, ungali unakamatia hiyo kamba?
Father, are you still holding on to that rope?
Baba aseme, nakamatia kamba. Okay, sawa, naweza kuteremka zaidi.
Okay, I can keep going down.
Mpaka jinsi alifika chini
Until he reached the bottom
na mpaka jinsi alipanda.
and until he reached the top.
Baba.
Father.
Haleluya. Yesu akasema ya kwamba mnapoomba mseme Baba yetu uliye mbinguni.
Jesus said, when you pray, say, Our Father in heaven.
Haleluya. Una uhakika, una usalama ikiwa baba yako anashikilia kamba.
You will feel safe if it is your father who is holding on to you.
Haleluya. Baba asiposhikilia kamba,
When your father's holding on to the rope,
hauna uhakika zaidi.
you don't have that
Labda wale wa jamaa watafanya wakati yenyewe wanakushusha hivi, unakata majani, unakuja nayo, na unapofika wakwambia sema tupatie kwanza sasa hiyo majani ndio tukupandishe vizuri.
if maybe if those men, when you cut then they say, give us the herbs and then we'll lift you up properly.
Na kupanda majani tu hivi wanaachililia ile kamba.
And when you give them the rope, they'll drop you there.
Lakini baba hataachililia kamba.
But a father, he will never let go.
Haleluya. Yesu akasema ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, muombe namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
Pray, our Father in heaven, hallowed be your name.
Sijui unamwamini, unamtegemea nani?
I don't know who you rely on.
Yesu kila wakati alipoenda,
Jesus, every time he went,
kila wakati anapoomba, alisema Baba yangu, hata wakati mgumu,
every time he prayed, he said, my Father, even during hard times,
Baba, kama ingekupendeza
my Father, if it makes you happy,
kikombe hiki kinipite, let this cup,
let this cup.
lakini si kama vile nipendavyo mimi,
But if it is not how, if it doesn't please me,
bali mapenzi yako Baba.
your plans, Father.
Sijui kwa siku ya leo,
I don't know if today,
mpendwa, wewe uliye hapa, wewe uliye hapa,
as you are here,
unamtegemea nani?
who do you rely on?
Unamtrust nani?
Who do you trust?
Sijui waimbaji hapa tumeimba, Baba mimi ninakuabudu.
The preacher saying, Jesus, my Father, I praise you.
Na yeye huyu baba si baba wa kawaida tu,
And it is not just a regular father.
ni baba aliye na ufalme.
It is a father with a kingdom.
Akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
The Bible says, our Father in heaven, hallowed be your name.
Yesu akasema, nimekuja kufanya mapenzi ya Baba yangu, nimekuja kutangaza ufalme wa Baba yangu.
Jesus said, I've come to do what my Father does. I've come to preach the kingdom of my Father.
Na huo ufalme ni mapenzi ya Baba ambayo inatendeka katika ufalme huu.
And that kingdom, it is what my Father wants.
Maono yetu katika Kingdom Power Church
Our theme for Kingdom Power Church,
ni kwamba tuishi ufalme wa Mungu hapa sasa.
for us to live the kingdom of God here now.
Na kama tutauishi hapa sasa, ni namna gani?
And if we will live here now, how are we living?
Ni kwa kufanya mapenzi ya Mungu.
It is to do the work of God.
Haleluya, haleluya. Mara nyingine tunakuwa kama vile wanadamu wasema, mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa mfalme.
Other times as human beings, we're like, we are the children of the kingdom. We are the children.
Lakini uangalie namna ya ufalme wenyewe, yeye hafanyi haishi kama mtoto wa mfalme.
But when we look at the kingdom, he doesn't live like
Ufalme wa Mungu ni kufanya mapenzi yake.
the kingdom of God is to do what he desires.
Katika research nilienda kukutanana na mtu mmoja ambaye ameandika kitabu moja hivi.
During my research, I met with somebody who wrote this.
Jina la huyo mtu alikuwa anaitwa Dallas Willard.
That person's name was Dallas Willard.
Alizaliwa 1935
He was born in 1935
na akafa 2013.
and he died in 2013.
Alijaribu kudescribe ufalme wa Mungu.
He tried to describe the kingdom of God.
Aliandika jina kwamba what is the kingdom of God? Ufalme wa Mungu ni nini?
He titled it, What is the Kingdom of God?
Amesema hivi, kama vile katika society zetu zote, kama katika maisha tunayoyaishi,
He said this. Just like the life that we live,
kuna kikundi society ya watu fulani
there's a society of specific people
ambao wanaishi katika ufalme fulani.
that live within a specific kingdom.
Kwa kuishi katika huu ufalme ni kufanya nini?
To live within this kingdom, what is it that you do?
Ni kwamba wale watu wako wanaonesha loyalty, wanaonesha ile uaminifu wao kwa yule mtu ambaye anawaongoza.
They show a specific loyalty to the person who runs or leads that kingdom.
Wanamuheshimu,
They respect.
respect. Wanatii sheria za ule ufalme ambao wanaishi ndani.
They live like the leader of the kingdom that they're within.
Na upande mwingine, mfalme naye afanye nini?
And
Ana mapashwa gani kwa wale watu?
what that kingdom does.
Mfalme anapashwa kuwalinda, asire security yao watu.
The kingdom leads them.
Mfalme anapashwa kujua usalama, akee kwa ajili yao watu.
The leader of the kingdom must care for those people.
Ndivyo vilivyo ufalme wa Mungu.
But that is the kingdom of God.
Mungu yeye anatujali.
God cares for us.
Biblia ikasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
The Bible says how God cared for,
akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
he gave his only son. Just one. His only son. So So that whoever follows him shall not perish but live eternal life.
Na sisi katika ufalme wa Mungu ule ambao tunauomba kila siku ya kwamba ufalme wako uje,
And as we pray each day, your kingdom come.
hacha tuwe loyal,
Loyal.
tuwe loyal, tuwe wakamilifu kwa ufalme huo.
Let us be loyal to that kingdom.
Haleluya. Kama tunaomba tuseme, hata kama tusingekuwa hatujazungumza hivi, wakati tunapoomba ufalme wako uje, tunataka nini?
As we pray, your kingdom come, what do we want?
Kila mmoja anaweza kujiuliza hii swali.
Every person can ask themselves this question.
Mimi ninaposema ufalme wako uje,
When I say your kingdom come, what do I want?
ninataka nini? Utakuja je?
How will you come?
Nipate gift hivi yenyewe imefungwa, useme hii ni gift yako, hii ndio ufalme wa Mungu huu.
Let me get this gift that says, okay, this is the kingdom of God.
What do you think, Divina? If you want, we pray in our Lord's Prayer, we say, Our Father in heaven, may your kingdom come. What is it? What do we mean? The Spirit. Kama vile roho ashuke, ndio gesi Divina amesema. Ni tu vitu tudogo ambao labda tumetuzoea na labda tunatufanya kila siku, lakini mara nyingine tushuke, tupate opportunity ya kushuka ndani.
It is a small thing that we say very often, but other times we find the opportunity to feel it.
Tunaposema ufalme wako uje,
When we say your kingdom come,
tunasema nini? Tunapenda kumaanisha nini?
what do we want? What do we mean to say?
Tuishi ule mtindo wa ule ufalme jinsi ulivyo. Haleluya!
How the kingdom is.
Ile modeli ya ule ufalme ndio tuishi.
That model of how the kingdom is, that's how we should live.
Na hapa katika hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni,
And during this time of our Father in heaven,
katika sala hii, in this Lord's Prayer ya Baba yetu uliye mbinguni,
and this word about our Father in heaven,
muko vitu ambavyo Yesu mwenyewe katika yale maombi ameyasema.
there is some stuff that Jesus himself, he has said.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Our Father in heaven, hallowed be your name.
Ina maana kwamba katika ufalme kuna ule uwezekano kufanya kuishi ufalme ni kumtukuza Mungu.
It means that to live on earth, to live in the kingdom is to worship God, is to praise God.
Ndiyo, kumwashi acha ufalme. Baba yetu ni jina lako litukuzwe.
Hallowed be your name.
Jina la Bwana linastahili kutukuzwa.
The name of God should be hallowed.
Akawaambia wana wa Israeli ya kwamba msiwe na miungu mingine.
He told the people of Israel, do not have any other god.
Haleluya. Kwa kuishi ufalme ni lazima tuwe na mfalme mmoja ambaye ni yeye Mungu.
To live in the kingdom of God, we should have one God, which is God himself.
Haleluya. Tukianza kuchanganya na miungu mingine,
If we start to collect many gods or share with many gods, we do not live the kingdom of God.
hatuishi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni yeye peke yake ndiye mfalme.
The kingdom of God is him himself, he is the king.
Na sisi kama vile wanadamu tunapaswa tuwe loyal kwa yeye.
And us as humans, we should be loyal to God.
Na yeye pia ana take care of us, anatujali.
And in return, he takes care of us.
Yesu akaendelea kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke.
Jesus continues to say, your kingdom come, your will be done.
Mapenzi ya Mungu nani atakayeyatenda? Yeye Mungu ashuke tena kuya kutenda mapenzi yake?
The desires of God, who will do it? Will God himself come down within earth?
Ni yeye anapenda tufanye, anapenda mwanadamu aweze kufanya hivi.
It is God who wants us humans to do that.
Mapenzi yako yatendeke vile kama ilivyo mbinguni. Mbinguni wanaabudu masaa 24.
Your desires of God so we can reach heaven.
Hata na sisi tumwabudu Mungu, bado tuko katika ulimwengu huu.
And let us praise God while we are still on earth.
Haleluya. Mapenzi ya Mungu anataka kwamba tuishi huko vitu ambavyo nimesema kama mara nyingine na vita kuwa vertical and horizontal relationship.
A vertical and horizontal relationship.
Kwa sababu sisi tunapaswa tuwe na ule upendo, tuwe na ule ushirika, ule uhusiano na Mungu ambao wanadamu na Mungu uko juu.
As us as Christians, we should have that vertical relationship for us here
Na pamoja na huo
I need that we ask God to answer our requests.
Kisha akasema tena, utusamehe makosa yetu.
And he said, forgive us our sins.
Mkuki bado unasimama juu, the needle is like going up.
The needle was going up.
Kama nasi,
Just like we
haleluya, haleluya, kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
forgive our debtors.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuko ule uhusiano, Mungu aweze kutusamehe kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
There's that vertical relationship for God to forgive us as we forgive our debtors.
Katika kutuumba Mungu ametuumba kwa mfano wake.
He has birthed us from his kingdom,
He has created us in the likeness, kwa mfano wake.
created us in his likeness and his desires.
Na baada ya hapo akatutia na sisi wanadamu tuongezeke,
And after that, he put us as humans
tuwe na uhusiano wa sisi kwa sisi.
for us to have that connection.
Yesu akasema ya kwamba mupendane nyinyi kwa nyinyi,
Jesus said,
love each other.
love each other.
Ndio mapenzi ya Mungu,
That is the desires of God.
kumheshimu yeye Mungu na kuishi mapenzi yake na kutembea kama vile ufalme wa Mungu unavyostahili.
To worship God and follow his desires and what he has a plan for us.
Alisema hapa sehemu moja huyo jamaa
He said at one point in this
ya kwamba the kingdom of God exactly like that, it is a society of people where there is love, service and respect for the king. Ambao kuna upendo, kuna heshima na kuna service, kunatumikia, kutumika kwa ajili ya ufalme.
there is love, there is respect, and there is that service towards God.
Wapendwa, kwa ajili ya kuacha muda kwa ajili ya watu wengine ambao wanataka kushuhudia,
Beloved, all the other people want to send their testimonies.
sitachukua muda mwingi sana.
I won't take a very long time.
Nitaka tu mwaka huu kiri kuishi ufalme wa Mungu.
I just wanted today for us to confess the kingdom of God.
Confess ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke.
Your kingdom come. Your will be done.
Hili liwe neno letu la mwaka huu, kila mmoja uwe kuishi ufalme wa Mungu kwa wakati huu.
Let this be our word for this year, for all of us to live in the kingdom of God.
Na ufalme wa Mungu ndio umejawa na mapenzi ya Mungu.
The kingdom of God.
Na mapenzi ya Mungu ni heshima kwa yeye Mungu, kumwabudu, kusameana, kama vile jinsi hata sala yenyewe jinsi inavyoendelea.
And the desires of God is for us to love each other, forgive each other, just like it says in this Lord's Prayer.
Tunaweza kusimama
We may stand.
tuweze kukabidhi mwaka huu katika mikono ya Mungu.
This year unto God's hands.
Wewe mwenyewe unaweza kukiri kwa kinywa chako,
You yourself can pray.
Baba, nataka ufalme wako uje.
Your kingdom come.
Ninatamani ufalme wako awe mfalme katika maisha yangu.
I urge for your kingdom come to us.
Wewe mwenyewe ukikiri lile lililo tumesoma katika kitabu hiki ya kwamba yeye anatoa kulingana na nia ya roho zetu, anatupatia, tumpatie plani zetu zote. Mwaka huu plani yetu ni nini? Ya kwamba ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke kuanzia katika maisha yangu.
We've read in this chapter for us to give God our request, for his kingdom to become, for his will to be done.
Wapendwa,
Beloved,
tumeanza mwaka wa 2000 na mwaka 2005.
we have started the year 2025.
Si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zangu nimeufikia mwaka huu,
It is not because of your power or my power that we've reached this moment,
lakini ni neema ya Mungu.
but it is the grace of God.
Hacha tuishi ufalme wake, bado tunaishi katika mwili huu.
Let us live in his kingdom as we live here.
Hacha tuone mkono wake, bado tunaishi katika ulimwengu huu.
Let us see his hand while we still live here.
Tuinue mikono yetu tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kwa kanisa hili la Kingdom Power Church na kwa makanisa yote ulimwengu mzima, and even to the people who are going to watch what we have spoken today, our Heavenly Father, we pray for your kingdom of God. Jesus, when he taught his disciples about preaching, about praying, what we normally call The declaration, the decoration of our mouth for this year 2025 is the year of where we are going to receive your kingdom. Father, in the name of Jesus, you are God. You are the King of Kings, you are the Lord of Lords. Father, when we call you the King, it's because you are the kingdom, and that is the kingdom that we desire. In the name of Jesus, tunatamani ufalme huo wa mfalme uweze kudhihirika, uweze kudhihirika katika maisha yetu, uweze kutawala katika maisha yetu, tuweze kuishi while we still on the earth. Lord, in the name of Jesus, we know that you are our God and none like you. May your will be done on the earth as it is in the heaven. Your will is to be praised, oh God. Your will is to live in peace with everyone. May the peace of the Lord be come upon your church, upon your people, Lord. In the name of Jesus, you are God, you are our Lord. Baba, mwaka huu tunautia katika mikono yako kama vile kanisa ya mfalme, tukiomba ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke, mfalme, tuyaishi mapenzi yako siku zote za maisha yetu, mfalme. Wewe ndiwe Mungu na hatuna Mungu mwingine, mfalme. Tukiomba neema zako, tukiomba mamlaka yako, tukiomba baraka zako, tukiomba nguvu zako, even kwa wale walio mbali kama vile walio karibu, tuishi ufalme wako, mfalme. Jesus, you gave us the pattern of prayer. If we are praying in spirit and truth of God, still is all right. But sometimes we are taking it as a recitation, just a mentioning of God. But Baba, mwaka huu tunaomba neno lako mfalme lipate mizizi na lizame ndani yetu mfalme, tuishi ufalme wako Baba, kama vile ilivyo vision yetu ya kwamba tuishi ufalme wako, mapenzi yako mfalme, kwa kufanya mapenzi yako kila siku za maisha yetu. Baba, tuna dedicate the church unto your hand. We dedicate the year and the church unto your hand. Let your will be done, O God. Let the power from above and the power of God. And the Bible said that the kingdom is not all about the speaking the word, but it's about the power. Your power that can change, oh God. In the name of Jesus. Uhimidiwe Baba na kutukuka milele. Wewe ndiwe Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuhitaji Baba, tunakulilia, tunakusihi neema yako na mkono wako mfalme uendelee kuwa juu yetu na kudhihirika Baba. Heshima, utukufu vina wewe Bwana milele. Ni katika jina la Yesu. Likumbuke kanisa lako, kumbuka watu wote mfalme, kumbuka watoto, wakubwa, wazee, wa mama, wa baba, ili mwaka huu mfalme uwe mwaka mwingine wa kuishi ufalme wako, wa kutia hatua katika ufalme wako, wa kuishi mapenzi yako, si mapenzi ya shetani, si mapenzi ya mwingine yeyote yule, bali mapenzi yako mfalme iweze kutimilika na kukamilika daima mfalme. Heshima, utukufu vikurudilie wewe Bwana. Asante mfalme, tukikushukuru kwa kutufikisha kwa mwaka huu. We thank you, Lord. We say thank you for bringing this up to this level, oh Lord, where we are today, where we celebrated all of us on Wednesday, saying that we are happy because we have started the new year, Lord, the 2025. Many people have passed away. It's not because we are special. It's not because we have done great. It's only your grace and you are the purpose of God for keeping us alive so that we can spread your way. We can talk about your kingdom. We can be the witnesses of your kingdom, oh Father. In the name of Jesus. Uinuliwe daima, utukuke milele, mfalme. Wewe uliye yote juu ya yote, uishie daima, mfalme. Baba, tunaomba ufalme wako uje. Ndio maana Yesu kawaambia wanafunzi wako, ukawaambia watu ulipokuwa unawafunza, hata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 35 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Acha ufalme wako Baba uweze kuwa priority in our life, oh God, na haki yake. There is even the benefit for the people who are living your righteousness, oh God. One, we are going to inherit your kingdom, oh Lord. We will be with you in your kingdom in heaven, oh Father. Na pili, tutaendelea kuishi Baba, kuna faida nyingi ya protection yako mfalme na usalama wako Baba. Heshima, utukufu vikurudilie wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Amen.